Kwingineko, familia moja mjini Isiolo inaitaka serikali kumwasilisha mahakamani ndugu yao ambaye anadaiwa kutekwa nyara na polisi siku 5 zilizopita alipofika safarini kuelekea Moyale. Na kama anavyotuarifu Wanji Sostin, Hassan Huka Sama mwenye umri wa miaka 44, kulingana na nduguze, magari matatu yanayoaminika kuwa ya polisi yalizuia gari walilokuwa wakisafiria na kumchukua bila kutoa taarifa yoyote kuhusu sababu ya kukamatwa kwake katika eneo la Turbi, Moyale katika kaunti ya Marsabit.
Familia ya Hassan Huka Sama imesalia kusikitikia aliko mwanao baada ya kudai kuwa alitekwa nyara na maafisa wa polisi. Ndugu wa Huka wanaitaka serikali kumfikisha mahakamani siku 6 baada ya kutekwa kwake. Wakiongozwa na Ibrahim Ali Jaso, wamesema kuwa simu yake haipatikani tangu siku hiyo, na licha ya kuripoti tukio hilo kwa polisi hawajapokea taarifa yoyote kuhusu aliko au hali yake.
Gari ambayo ilikuja kusimama ni gari tatu, mbili ikasimama mbele, moja ikasimama nyuma. Hapo ndio walikuja kumshika. Walipouliza walimwambia hata hiyo mkubwa mambo utauliza huko mbele, huko mbele mbele ndio utajua. So tunajua ya kwamba si ati tunahofia ama tunasinzia, ni ya kuwa ako kwa mkononi mwa Special Organized or Operation Group inaitwa SOG.
Na walisema kuna maybe jambo fulani walitaka kujua kutoka kwake, na tangu wamteke hawajawahi kutuambia ako wapi. Hatujaweza kumfikia tukitumia simu zetu.
Familia hii aidha inasema haijui kama Huka amefanya kosa lolote, huku wakiomba serikali kumwachilia huru, wakisema kuwa wamesalia kuwa na wasiwasi.
Tungependa kuomba authorities watuambie makosa ya mtu wetu na wamfikishe mahakamani kama kweli ako na makosa.
The family are so much in pain because we've not heard from him for the past 5 days now. We want to know. We have answers. We have questions and we need answers.
Abdullahi Huka Sama ambaye ni ndugu ya Hasani anasema waliomkamata walijitambulisha kuwa polisi, lakini tangu kukamatwa kwake wamekosa kumwasilisha mahakamani.
Hassan huyu kama amefanya makosa, na hiyo makosa ndio imefanya ashikwe, hiyo makosa ambayo ameshikwa naye inatosha kumpeleka kotini.
Wanji Sostin, TV47.